Umechukua kila kitu?
Nimechukua kila kitu mheshimiwa. Niko sahihi.
Faili zangu niliacha hapa kitu kwenye nani?
Kila kitu kila kitu nishachukua tayari. Nishachukua mheshimiwa.
Umeshachukua vyote?
Kila kitu tayari, kila kitu tayari.
Okay. Umesema barabara niko hapa.
Iko hapa, njia hii hapa. Barabara hii hapa.
Kwa hiyo tuiache hapa gari.
Tunanyoka moja kwa moja. Tuache hapa gari.
Okay.
Eh.
Na umesema mhandisi mshauri yupo hapa, si ndio?
Mhandisi mshauri yupo. Utafurahi mwenyewe.
Amsha mpoki, amsha barabara.
Hivi kule mbona bado kule? Tuponde, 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 tuponde.
Toroli lile kalisukume kidogo kidogo zile. Na kutokea kule mpaka hapa hichi kipande kinatumia hizi siku zote.
Yaani mkuu, ngoja tu tukawasikize wanasemaje.
Sio mambo ya kuwasikiza wanasemaje.
Twende tuangalie.
Vitu hivi hatuwezi kuaminiwa na serikali.
Kabisa.
Mheshimiwa Rais hawezi kuniamini, alafu uzembe wa namna hii unafanyika, hamna mtu anayechukua.
Kabisa kabisa.
Vijana mjambo?
Kabisa.
Halo? Habari? Nani kiongozi wenu hapa? Yuko wapi? Halo, hebu kuja pamoja.
Nipo hapa.
Kimbia njoo mara moja.
Mheshimiwa anakuita njoo.
Unaweza kuacha hilo toroli afu uje.
Siwezi kuacha nikiwa site.
Unaonekana juaji sana.
Habari?
Salama, habari?
Salama.
Unaendeleaje?
Mungu mwema.
Habari ya kazi?
Salama, karibuni.
Unanifahamu? Mimi nani?
Mheshimiwa Waziri.
Mbona ushtuki?
Nishtuke nini? Kwani nimemwona Mungu?
Wewe jeuri, si ndio?
Hapana. Yaani unavyoniongelea sishtuki kwa sababu mimi niko site na Mheshimiwa Waziri amekuja site kukagua kazi ambaye mtu ambaye anaifanya ni very professional.
Yaani unamuona mheshimiwa waziri ushtuki, yani unaona vitu vile.
Sitaki kushtuka. Kwanza ukimwona mtu anashtuka kwa sababu kamwona kiongozi, huyo sio mtendaji.
Na nilikuwa nimepata habari zako kabla atakuja hapa ya kwamba mhandisi mshauri aliyoko kwenye huu mradi ni jeuri sana, na sasa nimethibitisha. Maswali yangu ni machache. Ni kwa nini hichi kipande kinachukua muda wote kukamilika? Fedha tumeshaingiza, kila kitu, kila kitu mnacho mkononi. Kwa nini hapa kamiliki hapa?
Kwanza Mheshimiwa Waziri, naomba ukuru down kwa sababu hapa wamepita mawaziri wanne, wewe watano. Na walikuwa na moto kama wewe. Tena wewe afadhali.
Mimi nina moto.
Wao walikuja hadi na helikopta hapa.
Nakuuliza, mimi nina moto ninavyofuatilia majukumu ambayo Mheshimiwa Rais ananiagiza, wewe unasema na moto.
Ye, kwa sababu wewe unafuatilia majukumu, lakini mimi tayari mwandishi mshauri niko kwenye majukumu.
Ndio eneo mradi haujakamilika, ninafuata na kuuliza kwa nini mradi haukamiliki, unaniambia mawaziri waliopita.
Yes. Lakini kiprotocol, kwa nini mradi haujakamilika? Ilitakiwa utoke ofisini na dokomaza kuonyesha kwa nini mradi haujakamilika. Alafu ndio unionyeshe kwa nini haujakamilika. Sasa naomba basi nikwambie, sitaki kukufundisha kazi kwa sababu wewe appointed by president, lakini mimi ni professional. Nimesomea, hii ni civil engineering.
Kwa hiyo nafikiri mimi nimekuwa appointed kutoka tu from nowhere. Sijui chochote, si ndio maana yako? Unajaribu kusema nini?
Basi naomba nikwambie, umbali wa kilomita 1 hii barabara inatakiwa itengenezwe hapa panaitwa Magubika. Umbali wa kilomita 1 kwa kawaida kwa mkandarasi aliyepewa itenda anatakiwa akamilishe ndani ya miezi 3 baada ya kufanya yafuatayo: visibility study ambayo ni upembuzi yakinifu, anakwenda kwenye AI, artificial intelligence.
Visibility study ilishafanyika, ndio maana tukawapa kazi. Tungewapaje kazi kama mjafanya? Nisikilize pia, kuna kitu kinaitwa Resources of Manners Road ambayo ilishafanyika.
Yes, hiyo iko Dodoma, hatujapata kopi.
Ndio. Hapana, copy ilipata kwa sababu wewe sio contractor. Contractor yuko wapi?
Contractor yupo, lakini kuna AI, artificial intelligence ambayo sasa hiyo inatakiwa wafunge satellite waone kama hapa pana maji au hakuna kabla hatujamwaga fertilizer.
Nisikilize. Wewe ni mhandisi tu mshauri.
By professional.
AI inafanya kazi na QX, ambazo QX na AI zinapokutana ndio tunapata sasa road reserve.
QX.
Wewe unaongea kitu gani unachokijua?
Sawa, lakini hiyo yoyote iko TANROADS. Mimi ni mtu wa serikali. Kumbuka hayo mambo unaniagiza ni TANROADS ambayo tukimaliza tunatakiwa tuweke na
Yuko wapi mkandarasi? Nataka mkandarasi yuko wapi?
mkandarasi yupo.
Yuko wapi?
Kumbuka kabisa huu mkataba ulisainiwa miaka 3 iliyopita, na katika miaka 3 iliyopita wamepita mawaziri watatu pia. Lakini kumbuka mheshimiwa, mimi na wewe ni Watanzania, tutagombana bure. Hii kazi kapewa Mchina.
Kapewa Mchina, mimi najua kazi hii imepewa Mchina, lakini wewe naona unasimama kama mtu kati. Yaani unajaribu kukwamisha jitihada za Mheshimiwa Rais katika kutekeleza majukumu juu ya wananchi. Nauliza vitu unanipanda kichwani, nauliza vitu unaniletea historia, maana yake nini?
Mheshimiwa, mimi ni Mtanzania, napenda Watanzania wenzangu wapite kwenye hizi njia, mimi mwenyewe natumia njia. Nakaa kilomita 20 tu kutoka hapa. Mkandarasi ni Mchina mheshimiwa.
Huyo Mchina ambaye tumempa mkataba wa kujenga hii barabara ndio ninachokuuliza muda wote.
Na sio barabara hii, kapewa Rwanda, Uganda, karudi juzi,
Mimi I don't care, mimi I don't care kuhusu Rwanda, nauliza kuhusu hapa.
yupo kwenye gari.
Yuko wapi?
Yupo kwenye gari.
Mpigie simu aje hapa. Pigie simu aje. Piga simu kwa huyo Mchina sasa aje. Na nimetaka, hebu shika hii. Piga simu aje hapa. Siwezi kuruhusu namna hii. Angalia eneo hili. Hii ni lami ya mwaka gani? Sio inavyolia.
Ila mheshimiwa.
Unasikia?
Aise. Haina kiwango kabisa.
Unasikia?
Mheshimiwa.
Weka loud speaker niwe nasikia.
Sawa, sawa. Hello? Hello? Come out. Come out of the car.
Hawezi kuongea Kiingereza? Hello, can you speak English? No, I'm asking, can you speak English? Anaongea nini?
Cheka pa pa chika kam pa.
Wewe unaongea Kichina?
Pa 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 pa.
Wewe unaongea Kichina?
Ah.
Wewe unaongea Kichina?
Na jua jua hii ni pa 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 toka nje.
Hebu nenda kamfuate tafadhali, mnanipotezea muda. Fuate hapa aweze kuja. Tunakuja kuingia. Wewe fuatilia, nikuhakikisha vitu vinakuwa.
Mheshimiwa.
Naomba unipe document zote, sawa? Naomba uniandalie file zote niweze kuja kufuatilia.
Sawa.
Mheshimiwa.
Sawa mheshimiwa.
Tuna barabara pia Makongo juu.
Sawa mheshimiwa.
Nataka kwenda kuifuatilia, sawa?
Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Umenielewa? Na barabara zote hizo kabisa huyu Mchina, sawa?
Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Alizokabidhiwa zote huyu Mchina nataka kuzipitia.
Mheshimiwa.
Sawa, sawa, sawa.
Nijiridhishe.
Nitazipitia, nitazipitia.
Wewe nimekwambia kamlete huyo Mchina, mbona wewe unanisumbua wewe?
Mheshimiwa, mimi na wewe ni Watanzania, tunagombea nini? Tunagombea mwanamke? Mimi natugombea mwanamke, wewe unijui, sikujui. Mimi am here by professional.
Nimekwambia kamlete huyo contractor ambaye ni Mchina.
Huyu hapa.
Nimesema kamlete Mchina.
Huyu hapa. Kwani tunachogombea nini? Wewe umeteuliwa na rais, mbona hujiamini? Barabara tumekabidhiwa sisi, mimi ni msimamizi mkandarasi ambaye nasimamia, niko upande wa serikali. Wewe uko upande wa serikali.
Mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa anataka Mchina.
Hebu kwanza, wewe usipate shida hapa. Kijana njoo mara moja. Kimbia pamoja. Njoo. Manake ngoja waziri awe anauliza vitu kwa evidence.
Wewe unamtaka mkandarasi?
Au jambo kijana?
Sijambo, kwema?
Hongera kwa kazi.
Safi sana sisi.
Tuko hapa mimi na wewe muda gani?
Huyu uliza.
Miezi mingapi? Sio sita.
Miezi 6.
Tunahangaika usiku na mchana.
Sasa wewe nakwambia uniitie Mchina, unamleta huyu wa nini?
Mchina ndio huyu.
Huyu ni Mchina huyu.
Tatizo wewe unaangalia rangi. Kinachokudanganya, wazungu ni wekundu, wa China ni yellow. Wewe ndio unachokiangalia hicho.
Haya, tuache mambo ya rangi, macho ya Kichina nani hajui macho?
Huyu ni Mchina, Mheshimiwa Waziri. Huyu ndo kakabidhiwa barabara hapa na huyu ndo ana kampuni.
Wewe Mchina?
你好，你好，你好，
Ni hao.
Si young contractor ndio huyu.
We are you Chinese?
Unadanganyika na rangi na macho yao madogo. Mchina huyu hapa. Huyu ndo kakabidhiwa. Ndio maana nikakwambia Mheshimiwa Waziri, hapa wamepita wenzako wanne na wewe karibu utapita watano kwa sababu tu hamtakagi kuelewa. Unaona mtu yuko kazini hapo. Sisi unataka uelewe vipi? Tena mkali kweli huyu. Hapa kakuheshimu tu wewe. Mkali, yani mkali na anasimamia vizuri. Unaona kama hapa anataka ili toroli litoke barabarani. Yaani very professional jamaa.
Wewe ni Mchina? Nakuuliza wewe ni Mchina? Eh bwana mcho. Hebu njoo pembeni.
Unataka kuniita chemba tena?
Njoo njoo njoo.
Nilikwambia wizara ngumu hii.
Usicheze na nafasi ambayo Mheshimiwa Rais amenipa.
Siwezi kucheza nayo.
Aliyekabidhiwa hii kazi ya ujenzi wa barabara ni Mchina.
Ndio huyu.
Huyu ni Mtanzania.
Sio Mtanzania, huyu ni Mchina. Kwani Mchina ni rangi? Hapo unaelewana naye? Anaongea nini?
Ni Mchina. Kweli ni Mchina.
Nilikwambia mimi unakuja juu kama moshi wa kifuu.
Sasa nisikilize.
Hii wizara ngumu.
Mwambie huyu mimi ni waziri.
Mheshimiwa, mimi sipo.
Mwambie mimi ni waziri.
Hutakiwi kutumia nguvu. Wewe hujaajiriwa ofisini kama bouncer.
Huyu hajui kama mimi ni waziri.
Mkataba.
No, no. Huyu ndio bosi.
Umemsikia hapo anachokwambia?
Boss, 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 boss.
Ehe.
Ah, mwache, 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 mwache.
Na katoka kula mbwa jana tu huyo.
Tutakuja na serikali kamili.
Yaani toka wamehamia hapa, toka wamehamia hapa mbwa, kenge, mijusi wote wamekwisha.
Twende bosi wangu.
Nitakuja na serikali ikiwa imekamilika kwa sababu yeye ameleta jeuri.
Mimi nimekwambia Mheshimiwa Waziri, hapa pagumu. Huyu Mchina, wewe unajua Mchina ni rangi ndio kinachokudanganya na macho. Mchina kazaliwa China.
Kwa nini anataka kumpiga waziri?
Sasa
Ah, wewe hamjaelewana lugha.
No, najaribu kumuuliza kwa nini barabara ikamilike. Aliniambia mimi sijampa kazi, mimi sijampa kazi.
Kazi zinafanyika kwa makaratasi, sio kwa nguvu.
Na nisikilize, asije akafikiri mimi ni mwepesi.
Amani inatatuliwa kwa makubaliano.
Asije akafikiri mimi ni
bosi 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 mheshimiwa.
Mheshimiwa.
mwepesi. Konchika linga.
Acha bosi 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 bosi.
Konchika linga. Konchika.
Bosi
Acha wewe nani?
Angalie, mwangalie.
bosi.
Basi wewe twende.
Haya.
Twende wewe.
Tulia.
Sikia. Mheshimiwa, gari hapa.
Tutakuja, tutarudi. Tutarudi na mshua.
Tarudi. Huku ndio kumezaliwa Kaeni.
Tutarudi. Basi.
Vunjia heshima mimi waziri ambaye Mheshimiwa Rais ameniamini ananivunjia heshima.
Samahani, basi basi mheshimiwa, basi mheshimiwa, basi mheshimiwa, basi. Basi, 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 basi mheshimiwa. Acha, acha, acha. Acha, pole. Acha.
Ananivunjia heshima.
Utapata kesi, utapata kesi. Utapata kesi. Utapata kesi mheshimiwa.
Anajua dhamana ya waziri kwenye nchi.
Utapata kesi mheshimiwa, utapata kesi. Acha, acha kama alivyo. Acha kama alivyo.
Tamuonyesha mimi nani.
Acha kama alivyo, utapata kesi.
Tamuonyesha mimi nani ili aweze kujua kuheshimu mamlaka.
Tutarudi.
Sisi tungekuwa tunaenda China tunaleta jeuri ya namna ya singeweza kumtishia, anamtishia waziri kwa sababu sijaja na askari. Anataka waziri atembee na maaskari wakati wote.
Tutarudi. Tutarudi. Basi, basi, basi mheshimiwa, basi tutarudi. Basi. Tutarudi nyie, tutarudi.
Eti mzee wangu, kweli mtu anaweza kumtishia mheshimiwa waziri kumpiga waziri apigwe na mtu ambaye tumewapa kazi ya kujenga barabara?
Tutarudi.
Haiwezekani.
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 Unasikia? Haiwezekani. Hata mzee wangu anasema haiwezekani.
Amina, basi. Basi baba, basi.
Nitamuonyesha.
Bosi, twende sasa bosi, tuachane nao hao, twende bosi. Twende tuachane nao. Twende bosi.
Acha tutumie pikipiki. Kijana tuache hapa hapa. Tumeshasahau hata gari tulikoweka.
Twende bosi.
Kwa hiyo saidie.
Wasaidie.
Tumesahau hata gari tulikopaki.